Ya hizi ni baadhi ya tuzo ambazo Mr. President Rais Wasafi Diamond Platnumz almaarufu kama Diamond Platnumz Nasibu Abdul amefanikiwa kuzipata ndani ya miaka 6 toka ameanza game ya Bongo Flava. Game ya tuzo ya kwanza aliipata mwaka 2009. Tuzo hiyo ilitokana na mwimbaji bora wa mwaka ule, wimbo wake ambao ulishinda unaitwa wimbo Mbagala. Kwa hiyo baada ya 2009, 2010 tena akachukua tuzo tatu akiwa ndo msanii bora, wimbo bora na mtunzi bora wa wimbo mwaka 2010. Jumla zinakuwa tuzo 4. Mwaka 2011 pia alishinda tuzo 5 ambazo zikiwa mwimbaji bora, wimbo bora wa mwaka, msanii bora East Africa na msanii bora Tanzania na msanii bora wa kushirikishwa Tanzania. Mwaka 2000 na jumla zinakuwa tuzo 9 mpaka hapo. Mwaka 2012 ndipo alipochukua tena tuzo 3 ambapo wimbo bora wa mwaka, msanii bora wa mwaka na msanii bora wa kushirikishwa, tuzo 3 za Kili Music Awards. Mwaka 2013 ndipo alipochukua tuzo 7 na kuwaacha hoi wale wasanii wote wa Tanzania bara, ambapo alichukua nyimbo bora ya mwaka, msanii bora wa mwaka, wimbo bora kushirikishwa wa mwaka, wimbo bora ulio hiti Afrika wa mwaka, wimbo bora mtamu zaidi Afrika wa mwaka. Kwa hiyo unakuta alichukua tuzo zote 7 yeye mwenyewe. Wasanii wenzake wote walibaki wana lakini ukweli ndio hiyo, jamaa alizichukua tuzo zote zile pale 7 pamoja na zile zinakuwa tuzo 16 ambazo Diamond toka anaanza muziki mpaka 2013 alishakuwa amezipata. Mwaka 2014 pia alitoa ngoma kibao kali na akachukua tuzo za Kiafrika moja, African Act of the Year moja, afu African New Rising Star moja, akapata Best Male East Africa moja, afu akaipata Best Male Tanzania moja, akazipata tuzo 2 za wimbo bora wa mwaka na msanii bora mwenye nyimbo nyingi mwaka 2014. Jumla akawa na tuzo 25 alizowahi kuzipata toka ameingia kwenye mziki. Na tuzo pia zinaendana na mkwanja, kwa hiyo akawa anapata tuzo na mkwanja wa kuzidi kabisa. Kufika mwaka 2015 alishakuwa amepata matuzo ya kutosha, na hapo ndipo akapewa tumbuize Afrika nzima na akawa nominated kwenye tuzo za Afrika zile BET African Awards, ambapo tunaona aliipata Best Artist of the Year Afrika nzima, mtumbuizaji bora Afrika nzima, huku Tanzania akipata tena tuzo 3 za mtumbuizaji bora Tanzania, msanii bora Tanzania na wimbo bora wa Zuku Tanzania nzima mwaka 2015 ulipokatika. Mwaka 2016 akapewa tuzo pia ya wimbo wake mkubwa unaitwa wimbo Utanipenda. Wimbo huo alichukua the best wimbo bora wa Zuku Tanzania Afrika nzima, ambapo aliwakimbiza wale wasanii wa zamani, wale mastaa wa zamani wote walipigwa chini kutokana na wimbo huo bora unaitwa Je, Utanipenda. Kwa hiyo ukikaa kwenye draw ya kabati la Mr. Diamond Chibu Dangote Platnumz utakutana na tuzo kibao mpaka leo. Mafanikio alionayo ni mengi. Ana nyumba South Africa, ni msanii wa kwanza kuwa na nyumba South Africa. Ana nyumba Madale, anamiliki gari la kifahari kuliko yote Tanzania, Hummer. Pia anamiliki helikopta moja, anamiliki swimming pool za kutosha, anamiliki show za wasanii kibao, kumbi za nyingi za starehe, anamiliki record label ambayo inaitwa WCB Wasafi.
Ana pesa za kutosha, utajiri ambao kwenye bank account ni kama 10 billion, bilioni 10. So ni kama msanii wa kwanza Afrika mwenye pesa kubwa kama hiyo hapo. Anazidi kukimbiza kiukweli, na amekuwa ni msanii ambaye anajitolea sana kuwalize wasanii wadogo wadogo. Kwa mfano kwenye record label yake saizi anamiliki wasanii wanne ambaye Rich Mavoko, Harmonize namba 2, namba 3 Vanny Boy, Rayvanny, Queen Darleen pamoja na Q Boy. Kwa anafaa kuigwa.